Na sasa nizungumze pia na mjumbe lakini pia ni Mheshimiwa Waziri wa Viwanda Selemani Jafo. Mheshimiwa, nakusalimu sana, habari za Dodoma?
Mungu anabariki, Dodoma imetulia, Dodoma imechangamka, tunashukuru Mungu.
Leo kikubwa ambacho tunakitaraji pia ni kupata ripoti ya kazi ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kama Mheshimiwa Waziri msaidizi pia wa Mheshimiwa Rais, waweza kusema nini kuhusu wizara yako na kile ambacho mmekifanya kwa miaka hii minne ya Rais Samia Suluhu Hassan?
Kwanza nishukuru Mungu sana, tumeingia mwaka 2025 lakini tumekuja katika mkutano mkuu maalum wa CCM wa taifa. Lakini kubwa zaidi tushukuru kwa sababu mkutano huu utakuwa na mazoezi makubwa hasa mawili, lile la kumchagua makamu mwenyekiti, lakini la kupata taarifa ya utekelezaji wa ilani, na kama utakuwa linginelo, lakini hayo ndio makubwa mawili. Kubwa zaidi naomba tushukuru Mungu sana kwa sababu ndani ya miaka hii minne chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kazi kubwa imefanyika. Kupitia wizara yangu miaka hii minne karibuni viwanda 18,000 vimejengwa. Ukizungumza viwanda 18,000 maana unazungumza ajira nyingi sana kwa Tanzania, lakini swala zima la ujenzi wa uchumi. Lakini hivi karibuni unaona kwamba tumezindua uzinduzi wa sera yetu ya biashara toleo la mwaka 2023 ambao ni mafanikio makubwa. Lakini hata hivyo kuchagiza mahusiano na wafanyabiashara. Unakumbuka mwanzo ile engagement ya wafanyabiashara ilikuwa ndogo. Tumeweza kufanya mikutano mingi zaidi. Lengo kubwa ni kwamba kama kuna dukuduku, kama kuna maoni, kama kuna changamoto yote tuweze kufanya kazi. Tumeenda kufanya hivyo vizuri. Lakini kupanga mikakati mingine inayoenda mbele ya safari, ambayo sasa hivi tuna mkakati wa kujenga viwanda 9,048 ndani ya miaka mitano mpaka tufika 2030. Hii yote ni mchakato huu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuseme kwamba tuna faraja kubwa sana, kazi inaenda vizuri.
Wizara yako ni miongoni mwa wizara ambazo waweza kuzisema pia zina mchango mkubwa sana katika kuondoa umasikini ama kuwatoa wananchi wa Tanzania hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunaweza kusema nini kwa namna ambavyo mmefanikiwa katika kuondosha umasikini ama kuondoa umasikini kwa Watanzania?
Kwanza tufahamu kwamba nchi yetu kuna watu wengi ambao lazima nguvu kazi ya kuhakikisha inashughulika na changamoto hii ya umaskini. Lakini kubwa uelewe kwamba ni kwamba tuna changamoto kubwa ya vijana wengi ambao wanamaliza vyuo vikuu. Takwimu zinatuonyesha kwamba mwaka 2021 vijana karibuni 51,000 walimaliza vyuo vikuu. Kwa hiyo maana yake absorption capacity serikali haiwezi kuajiri watu wote hao. Lakini 2022 imepanda mpaka kufika 57. Lakini sasa hivi tumefika karibuni 68,000 kwenda 69,000. Vijana wengi. Kwa utaratibu serikali haiwezi kuajiri wote. Maana yake tunatarajia private sector ndio ifanye kazi hiyo kubwa. Kwa hiyo kazi hii sasa wizara yetu viwanda na biashara maana yake ni kutengeneza mazingira wezeshi vijana waingie katika private sector. Katika eneo hili ndio maana tumechagiza sana upande wa viwanda. Na hili unaona kwa sasa hivi viwanda vingi vinaongezeka. Viwanda hivi maana yake vinachukua vijana wengi wanaomaliza vyuo vikuu, vyuo vya kati na vijana wengine mbalimbali. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa inaendelea. Lakini tuseme kwamba ni mafanikio makubwa na hasa engagement ya biashara. Tumeweza kutanua masoko yetu. Soko la East Africa mauzo yetu yamefika karibuni asilimia 164. Soko la SADC imefika asilimia karibuni 58. Lakini lile soko la AGOA tunaendelea kufanya vizuri. Lakini kufungua kwa soko kutokana na kazi kubwa ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, mafunguzi ya soko, soko la Ulaya, soko la China na soko la India, mafanikio ni makubwa. Kwa hiyo tuseme kwamba kazi kubwa inaendelea, lakini fursa inapatikana katika soko huru la Afrika, ambao hii mimi ni mwenyekiti sasa hivi wa mawaziri katika soko huru la Afrika. Kazi kubwa inaendelea, ambao Watanzania sasa hivi wanapata fursa ya kutrade katika nchi zote zaidi ya nchi 54. Kazi kubwa inaendelea. Kwa hiyo nasema kama ni mafanikio makubwa ndani ya miaka minne.
Leo makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pia tutakwenda kumfahamu. At least sifa moja kubwa ambayo Mheshimiwa Waziri watamani mbebe ni ipi?
Kwanza naamini tutapata mwenyekiti ambayo kwanza ni msikivu, lakini pili yuko na subira, lakini kutatu ni mtu mwenye maono makubwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtandao wetu wa Chama cha Mapinduzi, manake mtu huyo mwenye sifa kama hiyo, mwenye subira, mwenye mchakato wa maendeleo, lakini mwenye kuhakikisha kwamba mipango inaenda vizuri, nadhani tutampata kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti mkuu wa chama. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba tutaweza kupata kiongozi sahihi zaidi, na naomba niwaambie Watanzania